Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Vile vile basi katika upande wangu basi niko na mwana two term na vile vile basi niko na mwana one term. Ningependa kwanza kabisa wakajitambulishe kwa majina zao.
Comrade Maulisia, one term.
Juma shati nyeupe, two term.
Bila shaka basi katika taifa la Kenya ukumbuke kwamba basi ni siasa zenye ambazo watu hupenda kupiga tena zaidi. Hapa bunge la mwananchi Chokaa, ningependa nikaulize mwana one term, mbona anajiita mwana one term na yeye naona ni Gen Z na Gen Z wengi wako katika two term?
One term, mimi ni mwana one term kwa sababu hii serikali haijafanya kitu. Kwanza hata inafaa ikuwe no term. Badala yake wametumaliza, wametuangamiza, hakuna maendeleo, kila mtu analia, hakuna pesa mfukoni, hakuna kazi, kila mtu anahangaika. Sasa kwa hivyo kwa pamoja tunataka ikuwe no term 2027 nyumbani.
Unasema kwamba two term katika president ama MCA, mbunge ama ni president peke yake ndio unasema one term?
Nyama ikioza inaoza yote. Tunaanzia president, tukuje mbunge, tukuje gavana, Sakaja anakwenda, tunakuja pia hivyo tunatelemka hadi MCA.
Vile vile basi hapa wewe unasemaje shati nyeupe?
Mimi nasema two term kwa sababu Ruto alipoingia kazini alipata kama Kenya haiko inaendeshwa vizuri. Mambo yalikuwa na yanaenda ni kama gari haina brake. Ilibidi astopishe kila kitu, aanze kupanga mambo yapya, na venye alianza kupanga mambo yake ndivyo watu waliona, juu watu hawataki change, waliona ni kama anaharibu nchi, lakini venye sasa sahii amepeleka mambo, wanaanza kuona matunda moja moja. Tumpe muda, mambo yatakuwa shwari kabisa.
Bila shaka basi wewe unasema two term katika upande wa governor. Ukumbuke kwamba basi katika taifa la Kenya, katika kaunti ya Nairobi kuna kinyang'anyiro cha ugavana ya Mheshimiwa Babu na vile vile kuna huyu anayejulikana kama vile Sakaja ambaye ako hivi sasa. Wewe two term yako ni kutoka juu ama ni katika rais peke yake?
Sasa mi two term yangu ni huko juu peke yake kwa rais, kwa gavana ni one term, kwa sababu tunataka tuingize Babu pale afanye mambo yake, asaidie wananchi.
Bila shaka basi mwana one term, wewe unasemaje kuhusu ndugu yangu hapa anasema yeye ako two term katika upande wa rais, lakini ikifika katika upande wa governor yeye ako one term, unamwambiaje?
Sawa sawa kabisa, kwa gavana tuko naye pamoja, mimi niko one term kwa gavana, pia kwa rais niko one term. Kwa hivyo hapo kwa gavana maybe tunaweza kuungana ama tunaweza kushikana naye mkono.
Je, mwana wa two term huyu anasema kwamba yuko one term. Hebu mwambie mambo mazuri yenye na ambayo Mheshimiwa Ruto amefanya ili akaweze huenda basi anaweza amua kurudi katika two term.
Kwanza kabisa Ruto amefanya mabadiliko mengi sana kwa serikali. Amebadilisha mambo na mambo kwa afya, ametoa ile NHIF ambayo ilijaa wizi na watu hawakuwa wanapata huduma vile inatakikana. Amereplace na SHA. Na SHA ikipewa muda watu watajua hii program kumbe ni mzuri kuliko ile ya kitambo. Ya pili, anajengea watu nyumba. Hii nyumba ya affordable housing watu wanaipigia siasa, lakini waipee muda wataona hii kitu ni mzuri, because nyumba ikijengwa kila mahali, hakuna watu wengi ambao wameapply hizi nyumba watazipata na watanufaika, na ni Wakenya tu, si wa Uganda ama wa Tanzania watakuja kunufaikia hizi nyumba, ni za Wakenya kama sisi. Ya pili, ameamua kufight corruption. Ukisikia venye anaongea, anapanga mikakati ya kwamba corruption iishe Kenya. Isipokuwa ni ngumu, lakini penye nia kuna njia. Na
Vile vile basi mwana one term, jinsi ambavyo umesikia mwana two term amesema hapa kwamba Mheshimiwa Ruto amefanya, ameleta SHA, ameweza kuondoa ufisadi yenye ambayo imekuwa mingi katika taifa la Kenya. Je, unakubaliana na yeye hapa?
Uongo mtupu, SHA hiyo ni uongo, hiyo ni wizi. Huo ndio wizi ambao hapo ndio kuna wezi. Jamani, huyo jamaa juu anaeleza nini? Jamani, kuja hapa tukuambie venye Gen Z tunataka njia tuende pamoja.
Na je, hii Linda Jamii yenye ambayo Mheshimiwa Ruto amezindua juzi akisema kwamba itakuwa bora zaidi kuliko Linda Mama yenye ambayo ilikuwa inasaidia wamama wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Huyo jamani wa kutenga, tumetenga, oh tutaleta, oh kina mama watajifungua mimba watoto wawili wawili. Huyo jamaa nani ajui Ruto jamani? Jamaa wa kutenga, hiyo ni uongo tupu, haiwezi fanya Kenya, haiwezi fanya kazi.
Mwana one term hapa amekashifu maneno yako na kusema kwamba Mheshimiwa Ruto hajafanya kazi. Itakuwaje?
Hiyo pia mimi napingana na yeye na nasema anaongea uongo kabisa, kwa sababu we need evidence. Ukiuliza yeye evidence ya kwamba Ruto hafanyi kazi, yeye ataongea tu, ana make blanket statements bila kuprove ya kwamba SHA haifanyi kazi aje. Na ukiangalia venye SHA hii inafanya kazi na venye NHIF ilikuwa inafanya kazi, ukilinganisha mbili, gani iko better? Apeani hiyo comparison. Ya pili, Ruto amesema hii procurement, unajua tendering ndio inaleta, tendering ndio ufisadi inaanza nayo hii Kenya. Amesema hii yote anaenda kuweka sasa hii procurement, kila kitu inakuwa wazi mtandaoni, unaweza enda pale uone. Na Wakenya wenye ni wafisadi katika uongozi hii Kenya wanakataa hiyo. Sasa hiyo unaweza sema Ruto ndio mbaya ama ni Wakenya wenyewe? Kwa hivyo Ruto nia yake ni kubadilisha Kenya, lakini Wakenya wengine wana resist. Sijui wanataka Kenya ichange aje to the better.
Vile vile basi hapa mwana Tutam hapa amesema ya kwamba Mheshimiwa Ruto ako vizuri tena zaidi. Wewe kama mwana one term, chenye ambacho kinakusukuma zaidi ukasema kwamba Ruto ni one term ni nini haswa?
Ruto ni one term kwa sababu ahadi ambazo alitupa hajatimiza bado. Tumeona akiwa wana Gen Z wanapoenda kwenye walipokuwa kwenye harakati ya kukomboa Kenya. Ruto tumeona akisema nitajenga barabara 500, nitajenga masoko milioni 2, nitajenga sijui ni wapi soko amejenga hapa Chokaa, wapi soko, wapi sijui ni flyover, wapi mashamba alibomoa hapa juzi, amebomolea watu manyumba. Huyo si ni Ruto anabomoa badala ya kujenga. SHA haifanyi. Ulienda siku gani hospitali mara ya mwisho? Mimi saizi hata ni mgonjwa, nilikuwa huko jana hospitali. SHA hapana fanya kazi bwana, huyo ni one term. Huyo jamaa
Je, kama wana Gen Z mnasema kwamba mko na kiongozi wenyu mwenye ambaye mnataka kuweka katika kiti cha urais. Je, rais huyo wenyu ni nani?
Matiang'i.
Unasema kwamba ni Matiang'i. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Matiang'i ni mbaya, Matiang'i amekuwa akipiga watu vibaya tena zaidi, amekuwa hata watu wengine akiwafanyia mambo mabaya wenye ambao wako kwa serikali na wenye ambao wako kwa serikali. Mbona kama wewe umeamua ni Matiang'i?
Matiang'i ndiye anaweza nyolosha huyu jamaa ambaye anaitwa Kasongo aweze kwenda nyumbani. Matiang'i ndiye anaweza, hata ukiangalia sura ya Matiang'i si ya kuibiwa kula. Huyu Matiang'i jamani, atanyolosha huyu jamaa asubuhi mapema. Gachagua wezani, Gachagua aliumia kidogo, sasa hapo ongojee 2037. Kalonzo amechapa kidogo, unaona ako na kipala. Aongojee retirement akuje kwa tupee pension. Hatuna ubaya na yeye, acha wakuje tujiunge pamoja tuweze kuunga Matiang'i asonge mbele kidogo.
Unasemaje shati nyeupe hapo?
Mimi kitu naweza sema ni kwamba opposition hawajajipanga. Hadi kufika sasa hawajaamua nani anaenda kusimama na Ruto. Na Ruto unajua yeye ashajipanga, anaenda kusimama, anafanyia Wakenya nini, anapanga kazi yake aje. Lakini hawa ukiangalia hata kwa mtandao, hata kwa media sahii, kitu wanafanya best ni kupingana, kuvurutana na kutangaza tu one term bila sera. Sahii wangekuwa busy wanatengeneza sera, wanaamua ni nani anaenda kusimama, Wakenya wajue mapema na waamue wanaenda naye ama waendi naye. Kwa hivyo hatuwezi amini mambo ya watu hawajajipanga, watu hawaaminiki, watu hawana direction yoyote. Kazi yao ni kupinga tu bila kupeana sababu na alternative. So Kenya haina alternative leadership sahi. Ruto asukume hadi siku yenye yeye mwenyewe ataona imetosha, mtu mwingine atachukua from there.
Ni kweli kwamba hamna agenda kama nyinyi wana Gen Z, wana one term?
Ajenda tuko nazo kwa wingi. Huyu jamaa ananishangaza, shati nyeupe huyu hapana, nafikiria ni shati ama loo nyeusi, kwa sababu anachokisema Ruto aongoze hadi siku ambayo atapenda kupeana mamlaka hiyo hiyo hiyo, hata katiba ikubaliani na yeye. Hapa tuko Kenya, tuko na katiba, tuko na sheria. Ruto lazima aende nyumbani itimiapo Itimiapo mwaka wa 2027 asubuhi saa 1 yuko nyumbani, yuko huko kwao, huko wanasema wapi huko Sugoi, lazima kwende. Sera tuko nazo jamani, saizi sera tuko nazo, akubali asikubali, sera tuko nazo, atuongoje tu. Saizi tumewapea tu time.
Taja hata sera moja, taja hata sera yenu moja.
Hapa Shati Nyeupe amesema kwamba ukaweze kutaja ile sera moja yenye ambayo mko na ile mbinu yenye nyinyi mtatumia kumuondoa Mheshimiwa Ruto mamlakani.
Mbinu ni mingi, huwezi ambia wakati, huwezi ambia mtu ambaye anakuja mwizi, huwezi ambia mbinu ambayo utatumia kumshika. Aongoje 2027 ataona mbinu, atakula bado, hatutaki tumuonyeshe tunazichukua kwa saa huu. Saizi ni mapema, aongoje 2027 aone kula ambazo tutakuwa nazo. Kwa saizi ni mapema, mbinu ni mingi, sera ni mingi, ajira kwa vijana, kila mama matibabu ya bure kila hospitali tutaleta kila mtu ataweza kununua chakula ama affordable, kila mtu atakuwa pahali ambapo ana malazi, ana chakula, free education both primary to university to tertiary. Will do everything possible that will make Kenya first world class.
Vile vile basi unasikia hapa Shati Nyeupe kwamba mwana one time hapa amesema kwamba wako na mbinu mingi tena zaidi, hawezi akakuambia kwa vile basi mwizi ajapo kuiba huwezi ukamwambia kwamba atakushika. Je, unakubaliana naye?
Sikubaliani na yeye kabisa kwa sababu kama wako na mbinu kamili ya kutoa Ruto ingeza jitokeza na ionekane peupe, watu watafanya hivi, watafield hii candidate na wako na sera kama hii, watafanyia Wakenya hii, na wameweka bayana wazi. Kwa sasa zote hawajafanya, ni midomo mingi bila mpangilio. Mimi kitu ningewaomba hao watu wa opposition, kitu wangefanya sahihi ni kuchora mikakati mzuri, si kupiga tu midomo. Wachore mikakati, watembee kote kwa Wakenya, waache kupigana wenyewe kwa wenyewe, waache kupinga Matiang'i. Kama wanaona Wakenya wanapenda Matiang'i, waache kumpinga, wangemsupport, waanze kumkampenia mapema, na Wakenya wenyewe wataamua kati yeye na Ruto ni nani. Lakini kwa sasa hii ni Ruto ndiye anakalia kiti na anaendelea na kazi, na kazi yake ikikuwa mzuri, hata huko mbeleni mwenye anaweza kuja kumtoa atakosa kitu ya kuambia Wakenya. Kwa hivyo kwa sasa Ruto tosha.
Je, kama wewe mwana Gen Z katika kaunti ya Nairobi, gavana wako mwenye ambaye unataka kusupport mwaka ujao mwaka wa 2027, utakuwa na gavana mgani katika kaunti ya Nairobi?
Bado ni mapema, tungesema kwa saizi huyu Sakaja hajafanya kazi, anafaa kwenda nyumbani. Kwa watu ambao wana mchezo hapa ni Sakaja. Babu yupo, wengine watakuja pia. Huyu seneta wetu anaweza enda ugavana. Bado ni mapema, bado ni mapema kusema, lakini kuongea ukweli, Babu Sakaja lazima aende nyumbani.
Vile vile basi mpenzi mtazamaji, ni kutoka Bunge la Mwananchi katika upande wa Chokaa. Ukumbuke kwamba basi launching kubwa tena zaidi itafanyika mnamo tarehe 18 katika hapa upande wa Chokaa. Ukumbuke kwamba basi kutakuwa na wageni wengi tena zaidi. Kumbuke kwamba basi wana Jeevanjee anayejulikana kama vile president wa Bunge la Mwananchi kutoka upande wa Jeevanjee atakuwa katika eneo hili akilaunch Bunge la Mwananchi kutoka upande wa Chokaa. Iwapo basi uko na maneno yote yale, uko na siasa, uko na usaidizi wote yenye ambayo ungehitaji kutoka kwa wananchi, kuja katika upande huu wa Bunge la Mwananchi Chokaa, leta mambo yako na wewe huenda basi ukasaidiwa vilivyo. Mwana bunge, basi ningependa ukaweze kumalizia, ukaweze kuambia watazamaji kutoka maeneo mbalimbali kuhusu taifa la Kenya hivi sasa.
Taifa letu liko katika hali mbaya, hali mahututi, linataka uongozi ambao una ukweli, uongozi ambao unatetea haki za binadamu, uongozi ambao kila mtu anaweza pata ajira, uongozi ambao una haki, unaweza kuweka pesa mfukoni. Tunahitaji kuleta mabadiliko vijana jamani, tuchukue kula kwa wingi. Tunaelewa kwa sababu ya mashule, wengine wako mashule, wengine itimiapo mwaka wa 2007 wataweza kushika kula, wataweza kuhitimisha miaka 18, Ambayo kulingana na katiba ndipo watachukua vitambulisho ili waweze kujiandikisha kama wapiga kura. Itimia hapo mwaka 2007 zamani, nataka kila mtu ambaye amefikisha miaka 28 awe na kitambulisho na kadi ya kupiga kura. Kasongo atashuka ama atashuka? Lazima ashuke, ashuke. Na mimi Comrade Maulisi anakubaliana nayo maneno, naamini ipo siku.
Vile vile basi ningependa ukaweze kutamatisha shati nyeupe kutoka upande huu.
Asante sana, asante sana. Mimi kitu ya kwanza ningerai Wakenya wakate kura kwa wingi because kura yako ndiyo sauti yako. Ya pili, tunawakaribisha hapa Chokaa tarehe 18 kulaunch hii bunge. Hapa ndio the voice of the voiceless. Kama uko na mambo ya kusema kuhusu mambo venye nchi inaendeshwa, hapa kuja useme peupe, na Wakenya wengi watasikia na tutafanya kazi pamoja kama wananchi wazalendo. Ya tatu ni kwamba watu wakuwe na amani, na pia wakipiga siasa wapee viongozi ambao wako kwa viti sahi time wafanye kazi yao. Wakimaliza, ikifika 2027 uamuzi utafanyika, lakini wakitatizwa sahi tutakuwa tume waste time miaka 2 yote tukiwaste tukipiga siasa na kudistract viongozi kufanya kazi ni kitu mbaya. Kwa hivyo tuwe na amani, tufanye kazi kama Wakenya pamoja, tujenge nchi. Asante sana.
Tarehe 28 tukutane Chokaa, bunge la mwananchi. Kila mtu anakaribishwa.
Bila shaka basi ni kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.